Kwa majina naitwa Bahati Matias Kashere. Mimi ni mkazi wa hapa Kisomoko, ni balozi wa hili eneo. Hili tukio mimi nimelipata asubuhi nikiwa ninaenda shambani. Baada ya kufika senta nikasikia kwamba hapo kanisani wameibiwa. Nikarudi sasa, nikaacha kwenda shambani, nikaja mpaka hapa kanisani, na kweli nikakuta tukio, wamechukua vitu vilivyokuwemo, tukakuta tu lile ganda la nani hii la spika, zile spika zimeshatolewa. Mimi wananzengo tunawaambia huu wizi wa kuwa tuna wanadokoa dokoa waache.
Kwa jina naitwa Jacob Juma, ni katibu wa kanisa MPPT tawi la Kisomoko B. Ilikuwa ni leo asubuhi mtumishi alinipigia simu kwamba vijana wapatie generator wapeleke kwa fundi. Kweli tukaja, tulifika kwenye mlango wa kanisa tukafungua, kuingia ndani kuna spika imenyofolewa, spika zile za ndani hazimo, mic hazipo, generator haipo, power mixer hakuna, DVD hakuna. Kwa hiyo ikabidi nimempigia mtumishi kwamba vitu vya kanisa tumeibiwa. Taratibu hapa kanisa tunaabudu siku ya Jumapili, baada ya kuabudu tunafunga, vyombo vyote vinabaki ndani ya kanisa. Baadaye tunaondoka, baadaye siku nyingine unakuja unaangalia usalama unaondoka. Kiujumla hapa kanisani hatuna mlinzi wa kanisa. Kwa upande wa waumini nafikiri swala hili sisi kama kanisa tayari tunamwachia Mungu na Mungu ndiye atajua namna ya kulimaliza swala hili, lakini kubwa tuwe waaminifu, tuweze kuheshimu kila mali ya mtu na kuweza kutenda yaliyo mema.
Jina yangu naitwa Sylvester Cosmas, niko mali hapa Kisomoko, mkazi wa hapa. Pia ni muumini wa kanisa hili lililoibiwa, kanisa la MMPT Pentecoste. Nina hudumu ni mwalimu wa kwaya. Sasa hili tukio kwa kweli limetuhuzunisha, lilivyokuta vyombo vimeibiwa limetuhuzunisha, na mimi tu nasema kwamba kwa waumini wenzangu tumekuwa na changamoto sasa ya hali ngumu, kwamba hii ndio changamoto ya wokovu. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba imani yao kwamba tumwachie Mungu, na kwa sababu viongozi tayari wapo wanashughulika na hili swala kulifuatilia, na pia sisi kama kanisa tumwachie Mungu, maana vitu hivi viliwekwa wakifu kupitia kanisa. Watu walijitoa, kina mama na hali ya vijijini wanajinyima chakula ili kuboresha kanisa na kuendeleza mwongozo wa kanisa. Lakini sasa wamepatikanika wengine shetani kuwatumia, wamekuja kuvuruga na kuleta hasara ndani ya mali ya kanisa.